الفداء عزنا به المقصود أبدوا لنا فضل النبي المرشد، أبدوا لنا فضل النبي المرشد، يعني أيوب المبتدأ،
وإذا الشياطين اللعين المبعدة،
وإذا الشياطين اللعين المبعدة، في ذكر والمحاسن والجنة، في ذكر والمحاسن والجنة، لملا نذاكر مجده وألحانه قد أنقذ الفرقا ببحر الردى. لملا نذاكر مجده وألحانه أنقذ الفرقا ببحر الردى.
Ndugu zangu, assalamu alaikum. Wazee, shikamoni. Mbele yenu naitwa mkaguzi wa polisi Samuel Jonas Guivaha. Mimi ni polisi kata wa kata ya Chang'ombe. Nimepewa mwaliko wa kuja kushirikiana nanyi katika sherehe hii kubwa. Lakini pia nimetumwa na mkuu wa polisi wilaya OCD wa Dodoma, na yeye alipewa mwaliko wa kushiriki hapa. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri, leo kuna kikao kule Morogoro, kwa hiyo ameenda Morogoro. Kwa akaniomba pia nije nimwakilishe. Kwa ufupi anasema anawapenda sana wananchi wa Chang'ombe na anasema yupo pamoja nanyi. Lakini kipekee kwa sababu mimi ndio nimepewa dhamana ya kuishi Chang'ombe, ya kuleta huduma ya polisi katika kata ya Chang'ombe, na ninakaa mtaa Mtakuja Chang'ombe, na shughuli zangu nazifanyia kwenye ofisi ya mtendaji wa kata wa Chang'ombe. Ninawakaribisheni sana. Serikali yetu sasa hivi inaleta huduma ya polisi mkononi kwako. Kwa hiyo ukipata changamoto yoyote ile, njoo pale ofisi ya kata, ulizia polisi kata wako. Mimi tutashauriana, nitakupa mwongozo.
Kwa hiyo ukiona changamoto yoyote ile, wala usihangaike. Fika pale, mimi ndo nitakuelekeza, fanya hivi, utahudumiwa hivi, unapata huduma kwa haraka. Sawa ndugu zangu eh? Lakini kikubwa, hali ya uhalifu kwenye kata yetu ya Chang'ombe kwa sasa inaendelea vizuri. Chang'ombe ya sasa sio kama ile ya zamani. Mambo yanaenda vizuri sana tu. Lakini inatokana na baadhi yenu wameshakuwa wana mioyo ya kizalendo, wanaochukia uhalifu toka kwenye mioyo yao. Kwa hiyo wamekuwa wakishirikiana nami kunipa taarifa za uhalifu na wahalifu, kwa sababu wahalifu hawa naamini tunaishi nao kwenye nyumba zetu. Sasa kwa sababu na mimi nimeletwa hapa kwa ajili ya kuzuia uhalifu, nilikuwa ninawaomba sana ndugu Waislamu, naamini mnamtumikia Mungu katika roho na kweli. Ukificha uhalifu maana yake unatenda dhambi. Nitagawa namba yangu ya simu. Naomba ukiona jambo lolote lile nitumie message, nipigie simu, nibipu, tutawasiliana ili kata yetu iendelee kuwa salama kabisa. Sasa hivi ni mambo madogo madogo yanaendelea ya ukatili, mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana sisi tusiwe sehemu ya kuwafanyia ukatili binadamu wenzetu. Maana ukatili ni ile kumfanyia kitendo kibaya binadamu mwenzako ambacho kitamletea madhara kimwili na kisaikolojia. Sasa sisi ambao tunamtumikia Mungu, naomba tuishi kwa upendo kwenye familia zetu, tuishi kwa umoja na mshikamano. Ukiona jirani yako anafanyiwa ukatili, toa taarifa. Ukiona mtoto anafanyiwa ukatili, nipe taarifa. Sawa ndugu zangu, nafikiri nisiwaibie muda wenu. Najua mna mambo mengi, ila nimefurahi sana kuwaona, tupo pamoja. Nitakuwa nanyi mpaka jioni, mpaka kwenye yale maandamano, sijui mzunguko, tutakuwa pamoja. Nimechelewa kidogo, samani, nilichelewa kwa sababu nilienda kule Central kuomba askari hata wanne waje washiriki kucontrol magari ambapo mtakuwa mnatembea. Ndio maana nikachelewa, kwa hiyo naomba mnisamehe kwa hilo. Asanteni sana, mchana mwema.
Simama kidogo hapo hapo. Naam. Kabla ya namba ya simu, nimesikia hilo. Kabla ya namba ya simu, Mheshimiwa mwenyekiti anasema ana jambo kwa dakika moja kumwambia mwenyekiti wetu wa BAKWATA wilaya aseme jambo tulilolifanya hapo.
Na Sheikh Juma ndio yadhi kidogo, sababu sisi BAKWATA wilaya ndio tunafanya kazi na mapolisi, serikali kwa ujumla, na si mara ya kwanza kutana na polisi kata wetu huyu. Sasa tuna afande Jecha, nadhani hujamsalimia karibu. Huyu ni mkubwa wako mbali kabisa kidogo, lakini tunaye hapa sawa kabisa, mbali yani amemshamuelewa. Sasa afande, kwa sababu mwakisha OCD, sisi Uislamu ni dini ya amani, na mara ya kwanza umekuchangisha pale kwa Mwalimu Nadhiru. Kwanza nimefurahi sana kukuona kwenye hadhara hii. Polisi kata mkakamavu kabisa. Sasa tunafanya mchango kwa ajili ya jambo. Sasa wewe na nikusachi kidogo ili upate dhamana ya kuondoka. Kidogo chochote kile basi. Upeleke kwa salamu kwa OCD. Sasa kwenye ule mchango kule wanataka simenti tu. Basi hiki ulichokitoa mambo yataongezeka juu kule. Asante.
Basi anasema nyota zitaongezeka hapo. Sasa hawa ni watu ambao unafanya nao kazi katika jamii, na tunafahamu upo karibu sana, polisi wapo jamii, karibu na jamii, wanahitaji namba ya simu. Tajie walimu hawa na wazee wetu.
Basi naomba tukamate simu zetu. Namba ya simu ni 0684 01 40 01, 0684 01 40 01. Asante sana.
Tunakushukuru sana. Naam, tunakushukuru sana afande wetu kwa namna ambavyo kwanza kabisa umeweza kushiriki katika jambo hili na umeitika wito. Haya ni mambo ya kijamii,